Mambo makubwa yaliyo juu ya fahamu zetu. Yesu ndiye.
Oh, kumbe.
Umesikiliza wimbo tayari, ni zamu ya Edita kuja kuuliza swali kwa Emmanuel Francis. Karibu Edita, wakati huo unakuja ili tuweze kupata swali kutoka kwako.
Ima, tumesikiliza nyimbo na tumeupata ujumbe. Binafsi nimebarikiwa and I hope anyone ambaye atasikiliza wimbo pia atabarikiwa. Lakini kutokana na wimbo ambao tumeusikiliza tumeona wana wa Israeli walivushwa and na wao ukamwambia Mungu, tuvushe hapa. Tunatamani kujua kitu gani ambacho ulikuwa unakipitia ambacho mpaka kilikufanya wewe ukaamua kutunga wimbo wa namna hii na ukamwambia Mungu, kuna hapa naomba univushe.
Namshukuru Mungu kwanza kwa kazi kupokelewa. Nyimbo ya Wastahili ni nyimbo ambayo inasifia ukuu wa Mungu na yale yote anayotenda katika maisha yetu, tukiwa na imani kwamba anaweza akatufanyia kitu chochote ambacho ni kizuri sana. Idea ya nyimbo nilipata wakati nikiwa kanisani, nikafikiria kufanya kitu ambacho kwanza nitamtukuza Mungu, alafu nitamuomba Mungu afanye kwa sababu yeye anafanya. Na hiyo ni kutokana na scenarios nyingi ambazo zinatokea katika familia yangu, watu walionizunguka, mazingira ya kazi na watu wengine ambao wana maisha ambao nishatizama. Kwa hiyo ni wimbo fulani ambao nimeimba kwa ajili yangu na nimeimba kwa ajili ya mtu mwingine ambaye atasikiliza naye ataubeba kama ulivyo, kwa sababu naye kutakuwa kuna vitu anavipitia. Ya vitu kama hivyo.
Okay, kwa hiyo unataka kutuambia ya kwamba hakukuwa na chochote ambacho ulikuwa unakipitia na kweli kilikufanya mpaka uamue sasa kuhamia kwenye nyimbo, kumwambia Mungu hapa tuvushe Bwana.
Ya kwanza ukisikiliza theme nzima ya EP ambayo Ninakuamini, ukasikiliza nyimbo ya Nakuamini ukaja kwenye Wastahili, ni nyimbo fulani ambazo zinakuonyesha kwamba kuna mazingira niliyapitia, lakini yale mazingira hayawi kikwazo kwangu, na baki imani yangu naiweka kwa Mungu. Kwa hiyo ninasema ninamwambia yeye anivushe kwa sababu yako mengi anayopitia, kama nilivyokuambia kuhusiana na familia. Let's say mfano mama yangu mzazi kuna vitu anavipitia, akivipitia akapata shida akaniambia mimi kama mwanae ninapokosa ninajuta sana. Yaani kwa nini mimi sijafika pale ambapo inabidi nimsaidie yeye ambaye alinisaidia mimi mpaka hatua hii niliyopo. Kwa hiyo ndo maana ninasema Mungu anivushe katika hii hatua ili niweze kuwasaidia wengi walionisaidia mimi, afu naona maisha yao yanakuwa ni ya mateso na sio mazuri. Na pia anivushe kwa kunitengenezea mazingira ambayo ni makubwa zaidi. Nipo hatua ya kwanza, anivushe kupeleka hatua ya pili na hatua ya tatu mpaka nyingine kubwa zaidi. Yeah.
Sawa sawa Ima. I hope umeenjoy na pia umebarikiwa na umepata kitu ya kwamba usimwache tu Mungu hivyo. Kama kuna kitu amefanya kimoja, mwambie Bwana bado unastahili. Na unapozidi kumtukuza kama ambavyo Ima amemtukuza, anafanya zaidi. Thank you.
Asante, naomba nimkaribishe Stewart Sylvester kwa ajili ya kuuliza swali mara baada ya kusikiliza wimbo namba 2 Wastahili. Maswali yawe mafupi tafadhali ili tuweze kula keki.
Ni aje?
Ayo.
Fresh, uko poa? I think nikaa hivi itakuwa poa zaidi.
Haina no.
Yeah, sure. Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo umefanya ya Nakuamini. Ni wimbo mzuri sana ambao umebeba ujumbe wa Mungu, lakini pia wa staili ya umebeba ujumbe wa Mungu, lakini pia una kitu, yani una mguso fulani hivi mtu akiusikiliza. Hongera sana.
Asante sana, namshukuru Mungu sana.
Sure. Ima swali langu au maswali yangu nikuulize kidogo. Una mwaka mmoja kwenye industry ya mziki na umekuwa kijana ambaye umefanya poa sana tangu umeanza mziki kuanzia Ng'ara. Ni wimbo ambao kwa kweli kwa sehemu kubwa sana yani ni wimbo ambao unagusa watu, ni wimbo ambao hata mimi kwa kweli ni wimbo ambao kwa kweli naupenda sana. Ulipata changamoto gani the first time unaanza mziki na ilikupa au ulijisikiaje baada ya kuachia Ng'ara na ikawa hit song?
Yeah, mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni kwa sababu yake yeye alinikutanisha na watu ambao walinisaidia kuifanya nyimbo ambayo ni kubwa sana, kwa sababu napenda kuwa mtu wa kushare sana ideas. Kwa producer wangu ambaye ni Benny William alinisaidia sana. Kwa namshukuru Mungu, kile kitu kilinitengenezea sehemu ambayo mpaka sasa hivi nipo.
Wewe ni mwimbaji ambaye unafanya vizuri sana kutokea jiji la Mwanza, Tanzania, lakini East Africa nzima. Umejipangaje kwenye industry na Utajitofautisha vipi na waimbaji wengine ambao tayari wako kwenye hii industry ya muziki?
Nimejipanga kuendelea zaidi, na kuendelea zaidi ni kwamba nitamtanguliza Mungu, kitu cha kwanza ambacho nafanya kila siku. Na jambo jingine ni kujishusha kwa kila mtu ambaye ananifundisha kitu kipya katika huduma yangu ya uimbaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nitavitegemea zaidi, kujishusha na kujifunza vitu vingi zaidi tofauti.
Amen. Shukran sana kwa time, shukran sana kwa interview.
Sure, asante pia.
Ndugu mtazamaji, nao unaweza ukatazama kabisa EP ya Emmanuel Francis tayari kabisa iko YouTube. Baadhi ya nyimbo sha upload, unaweza ukaingia YouTube ukaweza kutazama nyimbo. Lakini zaidi pia usisahau kwamba hizi nyimbo zitapatikana platform mbalimbali, platform zote. Lakini zaidi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye akaunti yake Emmanuel Francis. Ubarikiwe sana. Hala, we love you.
Sante, mua wa kwanza kuongea Kiingereza ukimtoa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amefanya nandie hapa kwa sababu ya kuongea Kiingereza. Anyways, tunaenda kusikiliza wimbo namba 3 kutoka kwa Emmanuel Francis. Wimbo umeisha. Naomba nimkaribishe Profesa Ngai. Profesa Ngai, tafadhali swali kwa Emmanuel Francis. Mara baada ya Profesa Ngai, Alice Quinchichi atauliza pia swali kwa ajili ya EPE ya Emmanuel Francis. Emmanuel ni brother, Emmanuel ni mtu wako wa karibu sana. Wakati unapata kusikia ama kupata kwenda kufanya naye kazi kwenye extended playlist yake, kitu gani cha kwanza ambacho ulifikiria, na je, nani alitoa idea ya wimbo wako ambao tumeusikiliza namba 2? Ni wewe ama brother mwenyewe?
Kuhusu kutoa idea, brother alikuwa ameshatengeneza tayari idea. So akaomba ni mimi nishirikiane naye. So na mimi kwa kuwa ni brother wangu na mnamkubali anafanya vizuri, nikashirikiana naye. Sema kuna vitu fulani ambavyo ukiwa navyo kufanya kwa mtu inakuwa ni fresh sana. Kwa hiyo mtu kama mimi nilipoingia pale kwenye hiyo nyimbo nikaicheki, nikaongezea vitu vyangu viwili vitatu, yeah, ndio nyimbo mpaka sasa hivi ikasimama hivyo. Yeah.
Matarajio yako ni yapi katika wimbo huu ambao una?
Matarajio yangu ni mazuri kwa sababu kwanza bro ni mpambanaji. Yeah, naamini itafika mbali. Yeah, naamini itafika mbali, wimbo huu utafika mbali, EP yote, nyimbo zote nne zitafika mbali. Yeah, kwa safi kabisa.
Amina. Anaenda kututambulishia Emmanuel Francis. Makofi kwake tafadhali.
Tukomboe muda. Nyimbo ya tatu inaitwa Msalaba. Sikiliza na imani utabarikiwa. Jifunze.
Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
Imo nguvu ya msalaba wa Mungu. Imo nguvu ya msalaba wa Mungu. Salama waniwazia mema. Salama waniwazia mema.
Kwa msamaha dhambi zangu zote nimesamewa, yeah. Kwa msalaba dhambi zangu zote nimesamewa, yeah. Sasa najiona nipo juu, kwani thamani nishapewa.
Nipo juu,
Sasa najiona nipo juu, kwani thamani nishapewa.
nipo juu,
Kwa msamaha dhambi zangu zote nimesamewa, yeah. Kwa msalaba dhambi zangu zote nimesamewa, yeah. Sasa najiona nipo juu, kwani thamani nishapewa.
nipo juu,
Sasa najiona nipo juu, kwani thamani nishapewa.
nipo juu. Imo nguvu ya msalaba wa Mungu. Imo nguvu ya msalaba wa Mungu. Salama waniwazia mema.
Mema, msalaba wako waniwazia mema, waniwazia mema, kwa msalaba nafsi yangu imo nguvu milele, kwa msalaba huu imo nguvu milele, kwa msalaba huu imo nguvu milele, kwa msalaba huu
Asante, piga makofi, wimbo umeisha. Asante, piga makofi, wimbo umeisha.
imo nguvu milele, kwa msalaba huu.
Wimbo umeisha. Naomba nimkaribishe Profesa Ngai. Profesa Ngai, tafadhali swali kwa Emmanuel Francis. Mara baada ya Profesa Ngai, Alice Quinchichi atauliza pia swali kwa ajili ya EPE ya Emmanuel Francis.
Bwana Emmanuel, hongera kwa kazi nzuri.
Naam. Asante sana. Asante sana.
Mimi nilivyosikia msalaba nilihisi labda ni mateso, lakini nini uliwaza mpaka ukaamua kuandika nyimbo Msalaba?
Niliwaza msalaba kwa sababu kupitia msalaba kwanza nilisamehewa makosa yote kwa mimi ambaye nimeutambua wokovu, kwamba Yesu alijibeba na kuwa laana ili kunikomboa mimi mwanadamu, ili mwisho wa siku niweze kuiona mbingu. Kwa hiyo ni nyimbo fulani ambayo niliimba kuutukuza msalaba ambao ulifanya mimi nikakombolewa. Yeah.
Basi nimefurahi kusikia kwa jibu zuri, lakini ninapenda kukueleza tena jambo la pili. Baada ya msalaba nategemea labda ufufuo, kwa sababu Yesu kwenye msalaba alifufuka, baada ya kuzikwa alifufuka. Je, unategemea ufufuo? Kwa sababu kila kitu kina ufufuo. Huyo ni maisha, kuna ufufuo. Je, tutegemee nyimbo ya ufufuo utaenda kututolea siku si nyingi?
Ya, tumuombe Mungu kwa sababu hivi vitu vyote anavitoa Mungu. Kwa hiyo Mungu akinibariki naweza nikafanya kitu kingine ambacho kitafanania na swali lako, ama anaweza kuja mtu akasikiliza hiki kitu afu na yeye akawa na idea ya kufanya kitu ambacho kitakuwa tena ni mabadiliko ya kutoka kwenye msalaba na kwenda kwenye ufufuo.
Mungu akubariki, niendelee kutumia. Nimeona kazi yako ni nzuri.
Asante sana, nashukuru sana. Amen.
Naomba tumkaribishe pia Emmanuel kwa ajili ya kukamilisha wimbo wake wa 4 kwenye extended playlist ya kwake, na tupige makofi wakati anakuja kututambulishia wimbo namba 4, mabibi na mabwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru sana kwa kutega sikio lenu ambalo mlipewa na Mungu kusikiliza kazi zangu na kutenga muda wenu ni kitu kikubwa sana. Ninaomba tuisikilize kazi ya mwisho ambayo inaitwa Mwalimu. Ni kazi ambayo nimefanya kwa changamoto kubwa sana, lakini kwa neema ya Mungu ni kazi ambayo imeweza kuisha kwa sababu ilifanyika siku moja na ikaisha kwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, na ni nyimbo ambayo ukisikiliza tafakari, tumjue Yesu wetu ambaye ni mwalimu na akufundishe kila siku katika maisha yako. Barikiwe sana. Karibu kusikiliza nyimbo inaitwa Mwalimu, nimefanya na rafiki yangu ambaye alishiriki pia kuandika, anaitwa Baraka Kusura. Nyimbo imefanywa na producer wangu mwenye upendo Mapura. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki. Karibuni kusikiliza.
Boka. Nimepata elimu nyingi hapa duniani, nimefundishwa historia nyingi barani Afrika na Tanzania. Sikuelewa ila
Yesu ndiye, Yesu ndiye mwalimu wetu. Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye mwalimu wetu. Yesu ndiye hutufundisha mambo makubwa yaliyo juu ya fahamu zetu. Yesu ndiye hutufundisha mambo makubwa yaliyo juu ya fahamu zetu. Yesu ndiye.
Oh, kumbe nilitumia akili zangu nyingi kuwaza mambo ya kibinadamu.
Binadamu, binadamu.
Yesu ukaja ndani ya moyo wangu, ukanifundisha mimi, ukamfundisha na baba yule na mama yule. Yesu mwalimu, mwalimu wewe, mwalimu wewe. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana Mwokozi.
Kumekaribia.
Tazama mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Mimi nashuhudia, mimi nashuhudia Yesu mwalimu, nashuhudia yoyoyo. Amenipa Roho Mtakatifu anisaidie, amenipa Roho Mtakatifu anisaidie. Yesu mwalimu, mimi nashuhudia, mimi nashuhudia, yeah.
Moyo wangu wote, nafsi yangu yote, sikilize Bwana.
Yeye ni mwalimu, yeye nafsi tulia.
Moyo wangu wote, nafsi yangu yote, sikilize Bwana.
Yeye ni mwalimu, mwalimu, nafsi tulia.
Moyo wangu wote, nafsi yangu yote, sikilize Bwana.
Akufundishe yaliyo makubwa moyo, akufundishe yaliyo makubwa ye nafsi ye.
Moyo wangu wote, nafsi yangu yote, sikilize Bwana. Kutufundisha mambo makubwa yaliyo juu ya fahamu zetu. Yesu ndiye.
Oh, kumbe nili nimepata elimu nyingi hapa dunia.
Asante, asante. Naomba tumkaribishe Alice Steven Queen Chichi kwa ajili ya kuuliza swali. Pige makofi wakati anakuja hapa. Karibu sana Queen Chichi, kwa ufupi.
Emma, happy birthday once again.
Thank you.
Hongera pia kwa EP yako.
Namshukuru Mungu sana.
Okay, mimi nina maswali mawili kwa ajili yako. Kwanza kabisa ninajua huyu sio Emma tuliyemzoea. Emma tuliyemzoea ni yule ambaye alikuwa anatoa wimbo mmoja mmoja. Pengine unaweza ukatuambia ni kwa nini umeamua kutoa nyimbo zako katika mfumo wa EP?
Kwanza namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana na idea ya kufanya EP ni kwa sababu pia nilikuwa na watu wengi walionizunguka ambao waliweza kunisaidia kushare idea mbalimbali. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa muda mchache tumeweza kupata nyimbo ambazo ni 4. Nakumbuka ilikuwa ni interview moja ambayo nilifanya na nika promise kwamba Mungu anisaidie ikifika tarehe 14 mwezi wa 11 ambao ni hii siku ya kuzaliwa kwangu, niweze kuwabariki watu kwa EP ambayo nitakuwa nimepewa na Mungu wangu. Na kweli Mungu limeweza kutimia hilo na limetimia kwa siku ya jana, siku moja mpaka leo ambapo nimezaliwa. Kwa hiyo imetimia, tumeweza kufanya nyimbo zote nne. Kwa hiyo ni Mungu tunamshukuru. Yeah.
Okay, tumetoka kusikiliza wimbo wa mwisho ambao unatambulika kwa jina la Mwalimu. Lakini umezungumza hapa muda si mrefu na ukasema kwamba umepitia changamoto nyingi. Unaweza ukashare na sisi pengine ni changamoto zipi umezipitia wakati ukitengeneza wimbo?
Kwanza naweza nikasema kwa walioona covers ambazo nilifanya za kwanza zilikuwa ni kwamba ninatoa nyimbo nne, lakini nyimbo nne ilikuwa inaitwa Yesu, lakini ikawa imetokea shida kidogo. Ile shida ilipotokea ni kwamba ndo hiyo hiyo siku sasa ambayo ilikuwa ni tarehe 13 tukaingia tena studio. Nakumbuka tulianza saa 11 jioni na nyimbo iliisha ni saa 4 usiku wa tarehe 13. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwanza ilinipa kufikiri sana, nimevurugika, lakini kwa neema ya Mungu kila kitu kikawa sawa.
Mimi nikupongeze na hongera sana kwa nyimbo nzuri.
Asante sana, namshukuru Mungu pia.
Huyo ni Emmanuel Francis, unaweza ukatembelea YouTube channel yake, andika jina moja tu Emmanuel Francis. Ninaamini kwamba utabarikiwa kwa kila ambacho alikifanya. Asante.
Asante mabibi na mabwana, shukrani sana kwa wewe ambao umepata nafasi ya kumsikiliza Emmanuel Francis usiku wa leo ambao ni tarehe 14 saa 3 kamili. EP yake ilipanda kwenye YouTube channel ya kwake inafahamika kama Emmanuel Francis. Usiache kusubscribe, kutembelea, kushare pia na majirani zako na ndugu zako ili kuweza kubarikiwa na nyimbo nne kali kutoka kwa Emmanuel Francis. Sasa kinachofuata mabibi na mabwana ni kwa ajili ya kukata keki. Naomba nisikie watu ambao hawajala keki miezi mitatu minne wakishangilia na kupiga makofi. Asante. Na naomba nitoe utaratibu wa keki hii. Italiwa na watu ambao walikuwa wanacheza wakionekana kwenye video mara nyingi. Kadri ambavyo ulikuwa unaonekana kwenye video ndio kadri ambavyo utakula vipande vya keki vya kutosha. Karibu sana waandaaji wa keki tafadhali.
Juu ya fahamu zetu, Yesu ndiye hutufundisha mambo makubwa yaliyo juu ya fahamu zetu. Yesu ndiye.
Oh, kumbe nilitumia akili zangu nyingi kuwaza mambo ya kibinadamu.
Binadamu, binadamu.
Yesu ukaja ndani ya moyo wangu, ukanifundisha mimi, ukamfundisha na baba yule na mama yule. Yesu mwalimu, mwalimu wewe, mwalimu wewe. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana Mwokozi
kumekaribia.
Tazama mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Yesu ndiye mwalimu.
Mimi nashuhudia Yesu mwalimu, nashuhudia yoyoyo, amenipa Roho Mtakatifu ani
Watu wa Mungu siwasikii. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ni wakati mzuri wa kwenda kukata keki kwa ajili ya birthday boy wetu, na kama tunavyoona keki inavutia eh? Eti? Hamna, nimemsikia mmoja. Bado hamjanishawishi. Hatukati keki kweli hivyo. Keki inavutia eh? Okay, keki imeandikwa Happy Birthday Emmanuel Francis. Happy birthday brother. Kwa hiyo tunaenda kukata keki na Ima, tunakuomba usimame. Na hapa kuna kisu. Na wananzengo, naomba wote tusimame kwa heshima, kwa heshima.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Emma. Happy birthday to
Nilishe, kata keki nilishe, kata keki, kata keki, kata keki nilishe.
Boka. Nimepata elimu nyingi hapa duniani, nimefundishwa historia nyingi barani.
Okay guys, tunaenda kula keki na Ima kuna kitu ameninong'oneza hapa kidogo wakati nakatakata keki pale. Akasema eti jamani, naomba tusikilizane, sije nikakutaja alafu ujijui. Sawa? Ima ameninong'oneza hapa. Kuna kakitu ameniambia, akasema kuna mtu mmoja ambaye anatamani afungue ka msafara ka keki, si ndio? Na naomba usikize kwa umakini, sije nikakutaja alafu sitarudia. Ukipita umepita. Ima nimtaje? Sawa. Akasema hivi, anamuomba yaani watu wote tulioko hapa ni special, ila anaomba mtu mmoja huyu afungue msafara huu wa keki. Anamkaribisha. Hapana, sio PK. Hapana, sio Alice. Anamka au yupo? Ima, una uhakika yupo? Yupo? Anamkaribisha Mrs. Goodluck William. Naomba nisikie makofi kidogo tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Hey! Asante, asante, asante DJ. Asante. Naomba nitoe sababu. Jamani, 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 tusikilizane, tusikilizane. Tusikilizane basi. Okay? Maelezo ni haya. Mrs. Goodluck William. Ni nani ulisema nani yako?
Shemeji.
Shemeji. Kwa hiyo tunamuomba shemeji yake Naima, Mrs. Goodluck William, tafadhali. Tunakuomba. Jamani, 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 asante DJ. Jamani, jamani, kuna watu wanasema wamjui Goodluck. Tunamuomba Goodluck hapa mbele. Nasikia huu mwili haujakamilika, uko nusu. Kwa hiyo tunaomba huu mwili ukamilike tafadhali. DJ, mlete Goodluck William. Huyu kaka ana sifa jamani. Ima, style. Yes. Huyu kaka umuelewi. Ana sifa fulani hivi za mbali. Basi tunaomba Ima. Uwalishe tu keki. Uwalishe tu, hamna namna.
Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
Imo nguvu ya msalaba wa Mungu. Imo nguvu ya msalaba wa Mungu. Salama aniwazia mema. Salama aniwazia mema.
Kwa msamaha dhambi zangu zote nimesamewa, yeah. Kwa msalaba dhambi zangu zote nimesamewa, yeah. Sasa najiona nipo juu, kwani thamani nishapewa.
Nipo juu,
Sasa najiona nipo juu, kwani thamani nishapewa.
nipo juu,
Kwa msamaha dhambi zangu zote nimesamewa, yeah. Kwa msalaba dhambi zangu zote nimesamewa, yeah. Sasa najiona nipo juu, kwani thamani nishapewa.
nipo juu,
Sasa najiona nipo juu, kwani thamani nishapewa.
nipo juu. Imo nguvu ya msalaba wa Mungu. Imo nguvu ya msalaba wa Mungu. Salama aniwazia mema. Salama aniwazia mema.
Waniwazia mema msalaba wako, waniwazia mema, waniwazia mema kwa msalaba nafsi yangu imo nguvu milele, kwa msalaba huu imo nguvu milele, kwa msalaba huu imo nguvu milele, kwa msalaba huu
Milele kwa msalaba huu, milele kwa msalaba huu, milele kwa msalaba huu, milele kwa msalaba huu.
imo nguvu milele, kwa msalaba huu deni limelipwa, kwa msalaba huu.
Milele kwa msalaba huu, milele msikilize Bwana.
Yeye ni mwalimu, yeye nafsi tulia.
Moyo wangu wote, nafsi yangu yote, msikilize Bwana.
Yeye ni mwalimu, mwalimu, nafsi tulia.
Moyo wangu wote, nafsi yangu yote, msikilize Bwana.
Akufundishe yaliyo makubwa moyo, akufundishe yaliyo makubwa nafsi ye.
Moyo wangu wote, nafsi yangu yote, msikilize Bwana.
Boka. Nimepata elimu nyingi hapa duniani, nimefundishwa historia nyingi barani Afrika na Tanzania, sikuelewa ila
Yesu ndiye mwalimu wetu. Yesu ndiye, Yesu ndiye, Yesu ndiye mwalimu wetu. Yesu ndiye hutufundisha mambo makubwa yaliyo juu ya fahamu zetu. Yesu ndiye hutufundisha mambo makubwa yaliyo juu ya fahamu zetu. Yesu ndiye.
Oh, kumbe nilitumia akili zangu nyingi Kuwaza mambo ya kibinadamu.
Binadamu, binadamu.
Yesu ukaja ndani ya moyo wangu, ukanifundisha mimi, ukamfundisha na baba yule na mama yule. Yesu mwalimu, mwalimu wewe, mwalimu wewe. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana Mwokozi Tazama mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Kumekaribia. Yesu ndiye mwalimu
Mimi nashuhudia, mimi nashuhudia Yesu mwalimu,
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni wakati wa chakula, lakini kama una haraka unaweza kwenda nyumbani kwa sababu shughuli zote tumemaliza.
nashuhudia yoyoyo, amenipa Roho Mtakatifu anisaidie,
Yaani shughuli za msingi tumemaliza, tunabaki sisi ambao tunalala Apex.
amenipa Roho Mtakatifu anisaidie.
Naomba chakula tutakula ndani baada ya kufunga milango na kutoa vitu nje. Huo ndio utaratibu wetu. Tunawashukuru watu wote, lakini tumkaribishe Emmanuel Francis kwa ajili ya kutoa shukurani za dhati kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nitoe shukrani zangu za dhati ndani ya moyo wangu kwa watu kadhaa. Nimshukuru sana Mungu kwa kulifanikisha hili toka tumeanza mpaka tunamaliza. Mtu wa pili wa kumshukuru nimshukuru sana director wa Apex Kaka Goodluck kwa kukubali na kunipa nafasi ya kufanya hii sherehe hapa. Ninamshukuru sana. Jambo la mtu wa tatu naomba nimshukuru sana Pasco Kadushi kwa kuorganize hiki kitu mpaka kimekuwa hivi, kinaonekana kwa ukubwa, sio kitu ambacho nilitegemea, lakini yeye alinipa wazo na hivi vitu vyote mnavyoviona ni kwa upendo wake vimeweza kufanyika. Ninamshukuru sana na Mungu ambariki sana. Mpigieni makofi. Ninaomba nimshukuru pia Brother Ngai Enoch Wales kwa sapoti mziki hapa unaosikia ni yeye, sapoti yake, sijampa chochote ila kanisaidia kama mdogo wake. Mungu akubariki sana bro, mpigieni makofi. Mungu akubariki sana brother Eliki Audax Nego kwa support kubwa sana. Hao wote niliowataja wamekuwa ni watu ambao wana ushauri mkubwa sana kwangu. Kwa mmoja wapo ni Nego, na kujitoa kuja kusimamia hiki kitu ni jambo la ajabu sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako bro. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mwingine ambaye nitamshukuru ni rafiki yake na PK ambaye naye amejitoa kwa moyo wake kuja hapa. Umeme ulikatika, wakavumilia, wakasema tunasubiri. Hatimaye umeme umerudi, issue zote zimeendelea. Ninawashukuru sana. Shukrani nyingine nizipeleke kwa familia ya Benny William. Benny William kutoka Moshi. Though hayupo, ni bro name kubali sana. Hapa nilipo ni Mungu kamfanya yeye kuwa support sana kwangu. Na niliyefanya naye kazi pia katika hii EP nimemjua kutokana na Benny William. Kwa ana support kubwa sana. Kwa hiyo kupitia yeye nimshukuru pia editor kwa support kubwa sana amejitoa. Kama kutakuwa kuna chakula tutakula, basi kuna support kubwa ya editor. Tumpigie makofi. Pia ni ishukuru familia tena ya Brother Goodluck Ngunda kwa support kubwa sana. Alinipa wazo pia la kupika hii issue hapa, wamepika sijui.
Na shemeji Mama Goodluck kwa support kubwa sana aloitoa. Kama tutakula basi tutafurahia na tutamshukuru Mungu kwa ajili yake. Mpigieni makofi. Nimshukuru sana DJ, anajitahidi sana, anajitahidi sana. Mungu akubariki sana DJ. Mungu akubariki sana. Ningeomba niwashukuru, ningeomba pia nimshukuru nani Wisdom njoo, Wisdom njoo. Njoo, njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipewa wazo la champagne lakini sikuweza kuipata na kuiweka hapa, lakini mdogo wangu alijitoa akaenda akanunua. Ni upendo mkubwa sana, sikutegemea. Mungu akubariki sana, ulikotoa Mungu akuongezee. Mpigeni makofi. Nimshukuru pia Elia amefanikisha hii EP katoka. Usiniulize kivipi, sio producer wala ni nini, lakini yeye ndo katengeneza MP4 zote ambazo zinachezwa YouTube. Na pia Elia nakushukuru sana kwa sababu umemsindikiza Wisdom kwenda kufuata champagne. Mungu akubariki sana Elia. Mungu akubariki sana mdogo wangu Sam. Sam uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtoto wa mchungaji wangu. Ni mdogo wangu ambaye huwa ana upendo sana. Kila ninachokifanya anakuwa ni support kubwa sana, ananiombea kwa kila kitu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili yake. Na nyinyi kama rafiki zangu ambao pia mnakuwa mnaomba, muombeeni huyu kijana na vitu vingi pia anaviwaza vikubwa. Mungu aweze kumbariki sana. Mungu akubariki sana mama mzazi mwenza na Pasco Kadushi, Dodo. Mungu akubariki sana kwa kuhudhuria. Ubarikiwe sana. Ningependa pia kutoa shukrani zangu kwa rafiki yangu ambaye sehemu ya kazi huwa tunakuwa naye kwa story nyingi tunakuwa naye Frenki. Nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa kuja. Mungu akubariki sana. Jirani naomba usimame. Jirani yangu Faraja Piusi. Mungu akubariki sana. Ni jirani kazini, ni jirani yangu. Mungu akubariki sana kwa kuja. Anko wangu sijui umemwacha wapi, sijui yuko na nani, ila Mungu akubariki. Mungu akubariki wewe rafiki yake na Mathe, sikufahamu kwa jina ila kwa upendo wako mkubwa Mungu akubariki sana. Alafu brother Pasco Kini, Mungu akubariki sana. Ungekuwa umeshalala ukawaza kazi zako za kesho, ila kwa upendo huu umeweza kudumu na sisi mpaka sasa hivi. Mungu akubariki sana Kerry Julius, kwa kutenga muda wako na kuja kujumuika nami katika hii issue. Mungu akubariki sana Alice. Mungu akubariki sana Alice, na sijui ni saa ngapi sasa hivi. Mwenye saa tuambie ni saa ngapi? Imefika saa ngapi jamani? Saa 6 kasoro dakika 6. Mungu akubariki sana Alice. Ila nilichokionja mimi lazima ukionje kwa sababu umezaliwa baada ya hizi dakika. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kuja. Mungu ambariki sana Victor Samuel kwa hiki pia anachokifanya ni kitu kikubwa. Amina, mpigeni makofi. Pigeni makofi. Naomba niangalie ambaye nimemsahau. Mungu awabariki nyote kwa kuja, nawapenda. Asanteni kwa upendo mkubwa namna hii. Kitu ambacho ningewaomba ni kwamba EP imetoka na tulifika hapa kwa Lengo la birthday kusherehekea, alafu pia na kusikiliza kazi zangu ambazo nimetoa 4. Ninakuomba kwa moyo wa upendo, ukipata nafasi, ukiwa na bando, share na watu wako wa karibu, waandikie message ya upendo, wasikilize zile nyimbo. Na imani kama zimekubariki wewe, utawatafuta rafiki zako ambao pia wanapenda kubarikiwa na watabarikiwa na hizo nyimbo. Mungu awabariki sana sana sana. Watu ambao nimewasahau, naomba waje mbele. Watu ambao nimewasahau, sijawataja, wao wanakuwa wa mwisho kabisa. Na wakati wanakuja, Mungu ambariki pia katika familia ya Ben William, dada yetu Priska kwa sapoti. Po Naima Mkue.
Swali gani sasa unaniuliza matako?
Hawa ni wadogo zangu, huyu ni wajina wangu, alafu huyu anaitwa Po. Ya, mmewaita madensa kwa sababu amevaa sare. Sio mbaya, lakini ni hii ndo familia yangu hasa nilionayo hapa mjini. Baada
Ya mama yao kukimbia.
kwa hiyo tusikilizane nimalizie. Ni watu nao wapenda sana. Wakinizingua na wazingua, tunazinguana, nikiwazingua wanazingua, tunazinguana, si ndio? Tunaelewana? Lakini nawapenda hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaishi pamoja. Ulikuwa unaniuliza waga unaishi na nani? Naishi na hawa hapa. Huyo mwingine ulikuwa unaulizia bado sana. Hapana. Hilo swali hapana. Kwa hiyo tuombeane, Mungu atutunze. Na mwakani tuwe hivi, tuwe na kitu kikubwa zaidi ya hiki. Na Mungu awabariki nyote ambao mko hapa. Naombeni waimbaji mlioko hapa mnyanyue mikono juu. Nyanyua mikono juu. Nyanyulieni hapa hapa. Wewe kama ni mwimbaji nyanyua mkono wako juu. Unampeleka wapi? Pasco, nakuheshimu sana, mwache. Na nyinyi Mungu pia awabariki muweze kufanya kitu kikubwa, kwa sababu wote tupo katika safari moja kuitangaza kazi ya Mungu. Kwa hiyo ninaomba tusapotiane. Nawapenda sana sana sana.
Barani Afrika na Tanzania sikuelewa, ila
Asanteni.